Leo umetukusanya mahali hapa patakatifu ambapo pamejengwa madhabahu yako. Tunaliita jina lako, tunalisujudu, tunalipa sifa. Kuna wa kulinganishwa na wewe Mungu aishiye juu mbinguni. Sasa wakati na majira umefika wa kusikia kutokana na neno lako. Mfalme aishiye, tumie kama chombo chako cha dhamana mbele za macho zako. Takasa mdomo wangu, takasa ulimi wangu ninapozungumza na wateule wako, mfalme wa ajabu. Acha nikakubalike machoni pako. Acha watumishi wako wakakuone wewe kupitia neno lako, katika jina la Yesu Kristo. Nakuja kinyume na kila roho zote za mwovu shetani, na zikamata na kuzirudisha kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Roho za usingizi nimezishika mateka katika jina la Yesu Kristo. Nimezitangazia kushindwa katika jina la Yesu Kristo na kuvunja ngome zao katika jina la Yesu Kristo. Acha watu wako wakawa huru kusikiza neno lako, na neno lako likaweke uhuru katika jina la Yesu Kristo. Na sasa tunasubiri kutoka kwako Mungu wa mbinguni. Zungumza na mioyo yetu, zungumza na nafsi zetu. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Mbona hamjachangamka? Mmechangamka? Kama umechangamka nipigie mkono hewani. Haleluya. Nataka mkichangamka namna hiyo. Ningependa tusikie neno la Mungu ambapo tumesomewa somo letu la kwanza, Wafalme wa Kwanza kifungu cha 18 kuanzia mstari wa 30 mpaka 38. Wafalme wa Kwanza kifungu cha 18 kuanzia mstari wa 30 mpaka 38. Na mada yetu ya leo ambayo tunaenda kuzungumzia siku ya leo ni kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa Kiingereza tunasema breaking the evil altars and also breaking the patterns. Naelewa vizuri, unajua what is a pattern? Unaelewa what is a pattern?
Zigo.
Pattern. Pattern. Pattern ni kama 1, 2, 3, hapo mbele kuna nini? Kuna 4, si ndio? That is what we call a pattern. Ni kitu inafuatana, inaenda taratibu. Inafuatana 1, 2, 3, 4. A, B, C, D. Mfata. Pattern. Hiyo tunaita breaking the pattern. Breaking the altar and breaking the pattern. Kuvunja madhabahu ni nini ama madhabahu ni nini? Hii ni moja ya madhabahu. Lakini kuna madhabahu zingine ambazo hazionekani na macho, ambazo sisi wenyewe tulijenga ama tukajengewa. Kuna pattern zingine sisi wenyewe tulitengeneza ama zilitengenezwa na mababa na mababu zetu. Ndizo tunaongelelea siku ya leo. Na tunajiuliza ni patterns za aina gani ambazo ziko katika maisha yetu, ama ni madhabahu ya aina gani ambayo iko katika maisha yetu, ambayo ilijengwa katika familia zetu, hata madhabahu nyingine ilijengwa katika miili yetu. Tunaona madhabahu tofauti. Kwanza kuna madhabahu ya magonjwa. Ya pili kuna madhabahu ya vifo, ya dhambi, ya kuvunjika kwa ndoa, ya kurudishwa nyuma, madhabahu ya umaskini, Za madhabahu tunazoenda kuzungumzia siku ya leo, na ningependa tujue jinsi ya kuvunja hizi madhabahu, maana mara mingi hizi madhabahu hutusumbua sana. Hii madhabahu huturudisha nyuma. Unaona kila wakati katika boma yako, unaona magonjwa inawa katika familia yako. Ukitoka mzee inakuja mama, inakuja mtoto, inakuja mjukuu, na unaona haya ni mambo ya kawaida. Si mambo ya kawaida. Unaona baba ya babu yako aligojeka sukari, unaona mama aligojeka sukari, baba ni huyu naye ana sukari, mtoto ni huyu ameshikwa na sukari, mjukuu na yeye ameingia kwa sukari. That is what we call a pattern. Na hizo pattern zimejengwa na madhabahu. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza kifungu cha 18 tunaona mtumishi wa Mungu Elija na manabii wa Baali, ambapo manabii wa Baali walikuwa wanaabudu miungu ya Baali, naye mtumishi wa Mungu Elija alikuwa anaabudu Mungu wa mbinguni ambaye ni Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo. Na ikawa kwamba mtumishi wa Mungu Eliya akapatana na Ayubu, Ahabu, si Ayubu, Ahabu. Ahabu akatangulia na kumwambia, wewe ndiwe unayewataabisha wana wa Israeli. Naye Elija mtumishi wa Mungu akamjibiza na akamwambia, ni wewe unayewataabisha, maana ya kwamba umekataa neno la Mungu na kutenda mambo yako na ukaacha kukuabudu Mungu wa kweli na mkaanza kuabudu miungu ya Baali. Basi mtumishi wa Mungu Elija akamwambia Ahabu, ningependa uwakusanye wana wa Israeli katika mlima wa Karmeli, na hapo ndio tutajua ni Mungu yupi anapaswa kuabudiwa. Wote wakakusana mahali pale. Mtumishi wa Mungu Eliya akawaambia kwamba kutaletwa ng'ombe mbili, na nyinyi wenyewe mtajichagulia ng'ombe mtakaye mchinjia Mungu wenu. Na kwa kuwa watu ambao walikuwa wanaabudu Baali walikuwa wengi, akawaambia ni nyinyi mtaanza. Basi wakaanza wakatengeneza madhabahu, wakachinja yule ng'ombe wakamweka juu ya madhabahu, wakachimba mtaro na hawakuweka maji, hawakuweka moto chini. Basi wakaanza kumwita Mungu wao, naye ni Mungu wa Baali. Wakamwita mpaka adhuhuri, hakukuwa na sauti yoyote ambayo ilisikika. Mtumishi wa Mungu Eliya akaanza kuwatania, uliza, kwani Mungu wenu ameenda safari ama Mungu wenu amelala? Muamshe. Wakamwita mpaka wakajikata na majembe kwenye mikono yao. Basi ikafika wakati wa Elija kumwita Mungu wao. Hapo ndio tunaanza mstari wa 30. Akawaambia watu, na mkaribieni hapa. Na watu wote wakakaribia mahali pale. Akachukua mawe 12 kulingana na wana wa Yakobo, akatengeneza madhabahu, akachimba mfereji, akakata kuni na kuweka yule ng'ombe juu ya kuni. Na akawaambia watu, hebu na mjaze mapipa 4, mfanye kuweka maji mara ya kwanza na ya pili na ya tatu, mpaka ile mfereji ikafurika. Basi yeye akaingia kwa maombi, akamwambia Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo, hacha ijulikane ya kwamba wewe ndiwe Mungu wa Israeli, na ijulikane ya kwamba unawarudisha watu wako kwako. Basi ningependa tusikie hoja ya kwanza. Je, Kisa na maana ni dhambi. Ulipotengeneza hizi madhabahu ambazo ni madhabahu chafu, ulimkosea Bwana na inabidi utubu dhambi zako na ubondeke mbele za Bwana, ndio uanze process ya kuvunja ile madhabahu. Maandiko inasema ya kwamba Mungu asikize mwenye dhambi. Maombi ya mwenye dhambi ni kama kelele mbele za Mungu. Kwa hivyo inahitajika ya kwamba utubu mbele za Mungu na ubondeke mbele zake. Mtumishi wa Mungu Daudi alipojua ya kwamba alimkosea Mungu, alibondeka mbele za Mungu mpaka akaandika Zaburi akitubu kwa ajili ya dhambi alizofanya. Kwa hivyo tunapoanza kuvunja hizi madhabahu ambazo sisi wenyewe tulijenga, ama tulijengewa na mababu na mababu zetu, ama tulijengewa na wazee wetu, ama wamama wetu, ama pia watoto wetu pia. Kwanza tunaanza na kutubu. Tunapotubu, hoja ya pili, tunarudisha agano yetu na Bwana. Kuna mambo ambayo ulikuwa umeahidi Mungu. Kuna mambo ulikuwa umesemezana na Mungu ya kwamba mimi nitakutumikia. Kama wakati ambapo ulikuwa unabatizwa ama ulikuwa unaokolewa, ulisema nimekataa shetani na mambo yake yote, na mimi nimekuja kwako nikapata kukutumikia. Unarudisha ahadi zako na Mwenyezi Mungu. Jambo la tatu, unatoa sadaka. Wakati ulikuwa unajenga madhabahu ama wakati hiyo madhabahu ilikuwa inajengwa, kuna sadaka ilitolewa, na inatupasa tutoe sadaka mara tena ndio hiyo madhabahu ipate kuvunjika. Huwezi niambia utakuja kuvunja madhabahu mkono tupu. Unakuja kuvunja madhabahu na uko mkono tupu, haiwezi vunjika. Jambo la tatu, taenda la nne. Na kabla tujaenda jambo la nne, sadaka ni tofauti. Kuna sadaka ya kujitolea wewe mwenyewe. Unasema mimi nitakuwa naenda kanisani na nafanya hivi na hivi na hivi. Hiyo ni kujitolea kama sadaka. Unatenga masaa yako kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Sadaka nyingine ni kumpa sifa, worship and praises. Kumwinua Mungu, kumtukuza Mungu pia ni sadaka. Nyingine ni maombi, hiyo ni sadaka nyingine. Na ya mwisho ni ile kutoa sadaka. Sasa hoja la nne ni kutamka neno la unabii na baraka. Ya mwisho ni kutamka neno la unabii na nini? Na baraka. Wana madhabahu ya kineno yakijengwa, kulinena maneno mabaya. Kama huyu mtu atakayeendelea, hatakaifanya nini, hatakaifanya nini, ndio uigeuze, unanena maneno ya unabii na maneno ya baraka kwa ajili yako. Mwenyezi Mungu Tusaidie tunapojitayarisha kuvunja madhabahu na kujenga madhabahu ambayo ni madhabahu ya Bwana, kuvunja madhabahu machafu, kuvunja madhabahu ya ushetani, kuvunja madhabahu ya mababu zetu. Atusaidie sana, atupe moyo wa kubondeka mbele zake, atupe moyo wa kutubu mbele zake. Na kwanza ujikubali wewe mwenyewe. Unajua kama hujakubali haiwezi fanyika. Kama wewe mwenyewe hujajikubali. Wakati mwingine tunaona tunateseka sana kwenye boma, nyumbani ya kulaliki ni kukuru kakara. Unasikia mabati inakanyagwa, unasikia maji sauti, unasikia unaitwa na sauti ambazo haziko. Wakati mwingine vifo katika familia zetu, unapata kuna mwezi fulani ambapo lazima kufa mtu. Hiyo ni madhabahu ilijengwa mahali pale. Mnakana tunapofika mwezi wa 6 mtu anakufa, mwaka yule mwingine mtu anakufa, hivyo hivyo. Hiyo ni madhabahu. Dhambi, unajengewa madhabahu ya dhambi, na sana sana madhabahu yenye inakutisha ni dhambi ya usherati. Unaweza kajengewa madhabahu ya usherati ukapata hautulii, unazunguka zunguka na wanaume. Unajengewa madhabahu ya kuacha ndoa kila wakati. Unapata ukiolewa lazima uache hiyo ndoa, baada ya muda fulani lazima utoroke. Hiyo ni madhabahu inapaswa kuvunjwa na kutenda kuvunja hiyo pattern na kuanza mwanzo mpya. Ni lazima ujitayarishe na ujikubali ya kwamba kuna jambo ilitendeka ama jambo ilizama kinyume nami, na ninakubali ya kwamba inaenda kuvunjika kupitia kwa damu ya msalaba. Pia kwa watoto, watoto wakifika darasa fulani wanaacha shule, ama wakifika mahali fulani unaona wanaanza kuanguka mtihani. Jiulize kwa nini? That is a pattern. Watoto wakifika mahali fulani wanaanza kuwa vichwa ngumu. That is a pattern. Ama wakifika mahali fulani wanaanza kuzaa. Ama saa zingine unajua wazazi wanasema kuzaa ni bahati mbaya. Si bahati mbaya. Nataka kukuambia hivyo, si bahati mbaya. Hiyo ni kujitakia hiyo. Hiyo ni kujitakia. Nataka kuongea na wasichana wetu. Hiyo ni kujitakia, si bahati mbaya. Kuna bahati mbaya. Kitambo wewe ujibebe, ujipeleke, ufikirie, una akili, ndio kuja kutuambia ni bahati mbaya. Unapata msichana akifika form 3 amezaa. Mwingine anakuwa mzuri akifika form 3 anazaa. That is a pattern. Nataka uelewe leo. Hata wengine walijengewa madhabahu watakaiendelea. Naona mtu akikaa kuzeeka na ni mchanga.
Siwadanganyi, kwa punda kuna madhabahu ya umaskini. Siwadanganyi. Nashukuru juu natoka leo mtu anigonga na mawe kesho kutwa. Nani alisema unafaa kukaa kwa punda? Break that pattern. Nani alikuambia huwezi kaa Mikindani? Watu wakitoka Ukambani wanakuja kwa punda ama wanakuja Ganahola? Bangala. Watu wakitoka Ujaluoni wanakuja kwa punda. Kwani ni wewe uliandikiwa ukae kwa punda? Mwambie Mungu leo, I'm breaking that pattern. Hiyo pattern ya umaskini unatoka pale. Na si kitu nyingine, usipige makofi sana. Si kitu nyingine, ni kutia bidii. Huwezi toka hapa kama utii bidii. Huwezi niambie utakalia mkeka pale tangu asubuhi mpaka jioni na utatoka kwa punda wapi?
Huwezi toka. True.
Tia bidii, fanya mikono kazi na mikono yako. Maana Mwenyezi Mungu amesema atawabariki kazi ya mikono yenu. Kwani ni baraka gani? Fanya kazi na mikono yako. Huwa nashangaa sana. Mtu akiniambia ako na sukari, huwa nashangaa sana. Hakuna ugonjwa yenye haiponi. Nataka ujue hivyo. Hakuna ugonjwa ambayo ulisemekana ni yako. Eti kila saa unakunywa madawa. Umebebana na madawa hata kanisani. Ni huyo na madawa. Saa fulani ikifika ni huyo umeanza kukunywa madawa. Vunja hiyo madhabahu.
Amen.
Eti ukitoka nyumbani unawacha mtu pale, eti maana ni mgonjwa. Beba yeye leta huku.
Kweli.
Saa zingine lazima tukubali na tujielewe vizuri. Tunafunikwa macho mpaka uoni. Mpaka najiuliza wewe uoni? Familia yako imeenda, mtoto yuko kule, yule mwingine yuko kule na hakujangi nyumbani. Wewe unasemanga hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Mpaka mtoto haji nyumbani. Nini ilimpeleka? Vunja hiyo madhabahu. Vunja hiyo madhabahu. Unapata ukipata kitu kidogo hata hujui mahali inaendanga. Pesa ukipata hivi inaenda, ingine inaenda, ingine inaenda. Unapata hata watoto hujalipia school fees. Hata wewe mwenyewe umejisahau nywele hujasonga. Hata umejisahau umevaa matabara. Nataka kuongea na nyinyi wanaume hamjaoa. Nasikia wewe? Nasikia
Tobias.
yule kijana nani hapa?
Tobias.
Tobias. Mimi sijui nani alisema eti ukipata msichana umpee pesa. Nani alisema? Msichana si wako na unampea pesa. Utalia. Tobias, utalia. Na nyinyi wasichana mwache kuombaomba.
Mwambie.
Ati sina pesa ya saluni
Wape chuo.
na vipodozi. Mimi nataka kuambia kitu moja. Mimi Nawaambia nikienda, na utakuja kuniambia uliniambia kitu. Hao wasichana wanapenda pesa sana. Nasema hivyo nikiwa ndani. Tunapenda pesa sana. Eti mara moja tumepatana leo na umeanza kunipea pesa. Taishiwa. Ukinionyesha uko na pesa, hata mimi nitakuonyesha nina mahitaji mingi. Kaa na pesa yako mfukoni. Na wasichana sisi ndio tunajiletea mashida mingi. Ukiomba jua lazima uombwe. Kila mtu akae na vitu zake. Kuna wimbo nilisikia ikiimbwa na Mijikenda mwingine na sikuishika vizuri. Sijui unatangaza ndoa na hujafanya nini? Unatangaza harusi na hujafanya nini?
Hujatolewa pahali.
Ndio hiyo. Ndio hiyo. Meenda hivyo. Basi siku ya leo mimi nikiondoka nilikuwa nawaacha na hivi. Jua ya kwamba jinsi ya kubomoa madhabahu ambao sisi wenyewe tulijenga, tukajengewa. Kwanza tutubu na tubondeke mbele za Mwenyezi Mungu. Ya pili, turudishe agano zetu na Mwenyezi Mungu. Tujitoe kama sadaka na tunene neno la unabii. Na ninaamini sana Mungu anaenda kutenda maajabu. Jinsi alivyojibu kwa moto, taenda kujibu maombi yako.
Amen.
Taenda kujibu taji la moyo wako.
Amina.
Taenda kuvunja hizo madhabahu. Mimi sielewi ni ya nini, unajua sasa. Angalia, unajua sasa. Taenda kuziangamiza zote. Basi tukiimba hii wimbo, siongei sana. Tukiimba hii wimbo, unajua ni madhabahu aina gani ambayo inakusumbua. Unaelewa vizuri. Songea mbele za Mwenyezi Mungu. Na mimi sitakuja huku tena, ni mara ya mwisho. Twasongea mbele zako Bwana wa mabwana, nahitaji neema yako ewe Bwana wa mabwana. Oh, twasongea mbele zako. Tusimame sote.
Na kama ukuji saa hii, nikianza maombi usikuje hapa. Nimeongea. Nikianza usikuje hapa. Weka mikono yako juu na uzungumze na Mungu.